Na watu watatu wameripotiwa kufariki kutokana na virusi vya korona na kufikisha idadi ya waliofariki kutokana na virusi hivyo kuwa 637. Kulingana na Wizara ya Afya, watu 92 wameambukizwa virusi hivi kwa saa 24 zilizopita. Aidha, watu 165 wameripotiwa kupona kutokana na virusi hivi. 60 walikuwa chini ya uangalizi wa nyumbani, huku 105 kutoka vituo tofauti vya afya. Fauka ya hayo, Wizara ya Afya imekanusha kuwepo kwa visa vya korona kwa wageni ambao wanaingia humu nchini, wakidai kwamba mikakati thabiti imewekwa kwenye viwanja vya ndege ili kuhakikisha wale ambao wanaingia nchini hawana virusi hivyo.
The Kenya Airports Authority, the Kenya Civil Aviation Authority, and the respective airlines developed protocols to ensure that we open our airspace, because we had to balance between lives and livelihoods. And because of these protocols that we developed jointly and implemented appropriately, including public health social measures, mandatory screening at the ports of entry, and insistence on a COVID negative certificate before arrival in Kenya, and also guided by the WHO risk profiling of travelers. We have not seen any change in number of imported cases coming into the country.
Today, we have 92 people who have tested positive from a sample size of 2,985 in the last 24 hours. And this brings to total our country caseload to 36,393. These cases are all Kenyans except 4 foreigners, and in terms of gender, we have 64 male and 28 female. The youngest is a 2-year-old child, while the oldest is 75.
Na wakazi